Jambo. Chipukizi ameingia badala mimi mkafikira nimeenda Nzambani. Na hebu niwaulize juu kuna kitu naniambia naweza jaribu hiyo Nzambani. Inabadilisha sauti? Hata sauti? Oh, acha niwache. Mko salama? Unajua habari gavana? Nilikuwa nataka nikuletee na chaisa but nikaogopa. Unajua sisi tukitengenezea maziwa inaitwa mursik tunaekanga makaa. Na najua wewe na watu wa makaa, So nikasema makaa haitatukosanisha. Si ndio? Wacha nikusalamie. Haya. We. Unajua Kitui mmebarikiwa, gavana wenyu ni mama. It's a blessing. Najua hakuna corruption Kitui. Jua hata ukikuja nyumbani, mama uhakikisha watoto wako sawa ndio yeye akule. Si ndio? So kabla uchote wa mama atahakikisha mko salama. Si kama county iko na gavana mbaba. Unajua baba ukula wa kwanza. Wanajionanga kabla waone. We, lakini wasichana wa Kitui ni warembo. Ama ni nzoo. Nimeshaweka gunia yangu naenda nayo. In 2 weeks time tutakuwa tunachezea hapa Chebe, Chemu, Mwende. Chemu, Mwende. Lakini ni mambo nisikule mingi, nikula mingi nitashikwa na kitu inachukua inaitwa dheo. Dheu. Dheu. Lakini hiyo kitu, kwa nini unakula inaenda kwa tumbo lakini unajikuna hapa? Is there, kuna science behind hiyo? Lakini kama kuna kitu nashukuru, jana kulikuwa na Madaraka Day na waheshimiwa wetu wakasalamiana, si ndio? Hii handshake imekuletea shida, watu wanaitumia ni poa na pia imetuletea shida. Watu wanaitumia vibaya. Unaweza pata mtu ameenda kufuta bangi police station. Jua kubwa alisalamiana. Hivi karibuni utapata mtu amechukua bibi ya mtu. Kama wacha niwaambie wanaume, ile siku umekosana na bibi yako na akose kukupikia, jioni akasirike, huyo bibi anakupenda. Anataka ukae njaa ndio ukose nguvu ya kumtoroka. Lakini wanaume ni nani? Unajua mwanaume ana proposing na nini? Ni moja ikiwa chini, si ndio? Hiyo ni ya on your marks. As soon as you say yes, ako mbioni. On to the next one. Inakuwa relay, anachukua pete anapatia Akinyi, Akinyi anapatia Mwende, Mwende anapatia Chemu, Chemu anapatia Wanjiru, Wanjiru anauza. Naomba tuache hii kitu ya kusema wasichana 2018 to reform. Tuache kusema all men are dogs. Ati all men are the same. Okay, ulikuwa unataka ulale na bwana yako uamke na sungura? Lazima uamke na yeye. Lakini kama kuna kitu na miss ni enzi ya barua. Kama najua ulipatana na barua. Barua ilikuwa kitu tamu. Kwanza ile utamu ilikuwa kwa barua ni hiyo uongo. Hiyo uongo. Unajua siku hizi kukosana na mtu over simu unamwandikia tu it's over. Mimi Baba Ruto alinikosea juzi na nimeamua kumwandikia barua. Hii atajiita mkutano. Wacha niwasomee. Ndio nikiachwa nibaki huku. Kwa adui mpendwa, wacha ni cancel hiyo mpenda. #XFactor. Najua unanijua. Salamu endea kwa ofisi ya CDF na uende na ID yako na ya msasi juu ya ile utoto uko nayo. Kabla niendelee, jua it is not me, it is you. Uliniacha ukifikiria nitakufa na baridi, lakini Mungu ni nani? Lakini Mungu ni nani? Leo niko Kitui napigwa na baridi left, right and center. Uliniacha kwa mataa, acha uone vile utasimikiwa, ndugu yangu.
Unapenda kujifanya sukari sana lakini hujaonja watermelon na maembe ya Ukambani. Inaitwa ni mbenze nini? Kitu iko hivi, si ndio? Ni mbenzeni. Ile siku ulikula mboga ukaendesha, mimi ndio nilikuwa dereva. Nilichanganya sukuma na nyasi ndio nihakikishe wewe ni ng'ombe. Na ni ukweli wewe ni ng'ombe. Na ukweli wewe ni ng'ombe. Juu after ulimaliza ile ilikuwa kwa sahani uliniambia nataka more. By the way, niko na moshene. Ukambani kuna mambo ya ajabu. Kuna mawe inaitwa nzambani. Sio kwa ubaya, lakini nataka ukuje usunguke ndio ukuwe mama kamili. Uendeleze umama. Na ulikuwa unasema eti Ukambani hakuna maji na vile watu wako na roho safi. Huyo msichana uko na yeye nilimuona juzi amevaa book top, pencil skirt na rubber shoes. Ulishindwa na shule ukaona udate stationery. Ulidhani ukiniacha sitapendwa sululu. Lakini yenyewe sijapata mtu. NB, sikutaki, sijisikii na wewe, lakini ukinipigia simu sitakosa kuchukua. Asanteni. Jambo. Jambo Nairobi. Acha nikunywe na chai sana. Aya. Chibambe. Mumeona harusi imekuwa weekend mbili. Ya Dadio na Bob Collymore. Hadi nikajiuliza, hao wasichana wote wawili ni wadogo, hadi nikajiuliza, kwani weight ina matter in a relationship? Juu mtu kama mimi every time I fall in love it breaks. Unajua kuna tofauti ya harusi ya Nairobi na ya nyumbani. Ya nyumbani hata umetoka shamba unasikia kuna harusi kwa mtu unakimbia ukule lunch uende. Ya Nairobi ati cards only. Mpaka unatembea hata unajiuliza hapa kuna harusi na siwezi kula. Siwezi nunua success card nyingine nayo. Lakini kama kuna mtu ako na bahati ni huyo msichana ameolewa na Bob Collymore. Sisi unapatanga message ya dear customer yako chasi. Yeye atakuwa anapata dear customer yako chasi, anasema babe, sukate tu kwa dawari. Unajua kwa harusi chakula ndio inamata. Na watu wa Nairobi ni kama wako na allergy kwa chakula ya harusi. Unafika mtu anasema ah, hii ni mchele ya white. Usiniweke hiyo, niweke pilau. Ah, usiniweke mboga, niweke viazi, usiniweke nyama. Nyumbani chakula ndio harusi. Mtu anawekewa kila kitu mpaka akifika mwisho anarudi nyuma. Nimesahau nini? Sasa keki ya Nairobi, hata keki mnakatanga, mnakula, mnaenda. Nyumbani keki ni special hadi iko na MC. MC anaingia. Kwa majina ni Mercy Chebet. Mimi ndio MC wa keki. So tunapoenda kukata hii keki, kuna uongo wanakuanga nayo ati hii keki imepikwa na bibi harusi na si wote tunajua imenunuliwa. Ati tunapoenda kukata hii keki, hii keki imetengenezwa na mayai, kumaanisha relationship yenu msiposhikilia itaanguka na itafunjika. Hii keki imetengenezwa na sukari, kumaanisha mkipendana ni tamu, lakini mtakuwa mnagombania pesa ya sukari. Vitu hazi make sense. Ati pia hii keki tunaenda kukula hii keki juu ukiangalia imerembeshwa. So bibi harusi nakwambia usijirembeshe juu pia ukirembesha watu wa nje watakukula surely. Alafu kuna anko yako Atatoa speech ya kukuchomea. So mi naongea kwa niaba ya familia. Naitwa Arab sijui nani. Arap Kipkemboi. Na nikikumbuka sana Chemutai alikuja akaniambia, "Anko, niko na shida." Nikamuuliza shida ya nini? Akaniambia ya kukojoa kwa kitanda. That was in form 4. Na ni juzi tu, sijui kama amewacha. Sasa mama yako ndio anakufanya uogope hadi anatoa speech hadi unaogopa kwenda na huyo mtu. Wacha nikwambie Chemutai, siku moja ukiwa tu na huyu utalala njaa. Siku moja ukiwa na huyu tu, darling sweetie itaisha. Ataanza kukuita kasia takataka mchinga, vumilia. Ndoa ni kuvumilia. Sasa atakwambia, sasa wacha niwaambie story. Ile siku mimi mwenyewe niliolewa na baba yako Arap Kemboi nikiwa msichana. Sikujua siku moja saa 7 ya mchana ataniweka kofi. La sikukasirika, juu alikuwa ananiweka laini. So vumilia. Asanteni.